Nilikuwa naangaza angaza saa, sijaona mahali popote saa, lakini saa nilikuwa ninaambia saa 6 dakika kama 17. Inawezekana muda usinitoshe, lakini kile utakacho kisema nahisi kitakusaidia kwa namna tofauti kidogo. Leo tunahitimisha. Kabla sijasoma neno niseme nimshukuru Father Yeremia kunialika kwenye madhabahu yake, maana kuna wengine wanaogopa kunialika. Haleluya. Najua nafikiri leo Mtakatifu alimfunulia mambo fulani fulani. Unajua ninampenda Yesu kwa sababu nimeziona kazi zake. Mungu akubariki kwa kunipa nafasi. Karibu tena wewe kuanzia siku moja. Bwana Yesu asifiwe. Mimi na mke na watoto na wajukuu. Sasa hivi na wajukuu 23. Haleluya. Nilioa mwaka 80 mwezi wa 11 tarehe 31. Ndipo Bwana aliponipa mke, tukaanza safari ya kumtumikia Mungu. Sasa hivi ni mwaka wa 44 niko ndani ya ndoa. Ndoa najua. Ukiniletea kesi ya ndoa nakuuliza swali moja tu, kisha najua tatizo lako liko wapi. Bwana asifiwe. Miaka 40 sifikiri mchezo ndani ya ndoa. Mungu awabariki sana kanisa la Majohe Kichangani. Karibuni kwetu AGT Kisima cha Uzima. Pale barabarani bango letu linasema fainali ya ajabu ulimwenguni, EAGT Kisima cha Uzima. Haleluya. Maneno magumu sio ya kawaida sana, na wakati mwingine sio rahisi kuelewa kama Bwana hajakujalia neema. Sasa kwa wale ambao kupata nafasi ya kuwepo, ngoja na mimi niimbe wimbo kidogo, dakika moja. Unasema hivi: walio nizuia sasa wanapisha njia, waliokuzuia sasa wanapisha njia, waliokuzuia sasa wanapisha njia, waliokuzuia sasa wanapisha pita njia, waliokuzuia sasa wanapisha, waliokuzuia sasa wanapisha njia, pisha njia, waliokuzuia wanapisha njia, waliokuzuia sasa wanapisha njia. Walisema hutafaulu, waliokuzuia sasa wanapisha njia. Wewe utaelewa, waliokuzuia sasa wanapisha njia, sasa wanapisha njia, sasa wanapisha njia. Waliokuzuia sasa wanapisha njia, waliokuzuia sasa wanapisha njia, waliokuzuia sasa wanapisha njia, waliokuzuia sasa wanapisha njia. Haleluya! Ukishamwendea Bwana sawasawa, wale watu waliokujia lazima wapishe njia, maana Bwana yupo. Hata wakioga kwa lugha ya Kiarabu, wakaenda Madina, wakaenda na Maka, wakarudi, wanapisha njia, maana Bwana ametangulia mbele. Unajua, ukisha kuwa na Yesu lazima uwe hodari. Nilikwambia juzi siku ya kwanza, amka asubuhi na mapema, ieleze habari siku mambo yako. Amka mapema, ieleze siku habari ya mambo yako mapema. Unaomba vitu vyako hata zaa na zaa. Waliloga tunalogoroa, haleluya. Walizika tunafukua, walituma kwenye mito endayo kasi tunaondoa. Tuliye naye sio wa kawaida, hajawahi sinzia, hajawahi ona aibu. Oh, kabisa kuna kapenda.
Waebrania anasema hajawahi ona aibu kuitwa Mwokozi wao wamwendeao, hajawahi ona aibu. Hey! Haoni aibu. Wewe ndio unaona aibu, utakonda. Wewe hajawahi ona aibu kuitwa Mwokozi. Ndio maana tumeokoka. Hajawahi ona aibu. Hata wafupi tunaokoka. Haleluya. Haleluya. Hata wafupi tumo. Wakina Zakayo wapo, wakina Daudi wapo, tupo tunaendelea mbele kwa sababu haoni aibu kuitwa Mwokozi. Haoni aibu kuitwa Mwokozi. Yes. Aliyetoka kwa wafu alifanya mapema. Nilikwambia ukitaka kufanikiwa, amka asubuhi mapema, iumbe miaka yako, umba biashara yako, umba nyumba yako, umba ndoa yako, umba mtu asubuhi mapema kabla mashetani hawajasimama. Tangulia mbele mashetani, wazuie wale watoto wako. Nilizuia operation ya mkamwana wangu, nikasema kama ni mkamwana niliyemlipia mahali hawezi kuzaa kwa operation, shetani toka cha ujinga wako. Sasa mchungaji unamtukana tukana, shetani mjinga ndio. Nafuata tu. Sikia, mimi nilipiwa deni, sijui wewe. Kama unadaiwa kaa hapo hapo, lakini mimi deni langu alichukua akalitupa nyuma, taa huko, madhambi yangu yote yalitupa nyuma huko. Ndio maana naniitikia, atatuitikia kwa sababu ametusamehe dhambi. Hawaitikii wenye dhambi, anatuitikia kwa sababu tulishasamehewa dhambi zetu, hatuna hatia. Mbingu zimekubali, hatuna hatia. Golgotha tulipata kibali. Hey, sema kama tulipata kibali toka juu. Hey, hapa na mbinguni tunaelekea. Ukizubaa wewe zubaa, lakini tunaenda juu. Tukijaribiwa tunaenda mbele. Chakula hakuna, tunaenda mbele. Mungu amekasirika, tunaenda mbele. Chuma amekataa kuja haraka, tunaenda mbele. Isapo hatari nikosa nimeoa, nimeoa. Ingekuwa lazima uolewe ndio uende mbinguni, wengi ungeachwa. Lakini ukiolewa ukizubaa unaachwa. Unaona mpaka wanaenda watakatifu. Hakuna mbingu ya EAGT, haipo. Weka tumie EAGT, enda mbinguni. EAGT mbinguni hakuna hata mmoja. Wako waliozaliwa mara ya pili peke yao hawataiona mbingu. Haleluya. Amka mapema, omba mambo yako. Cha kulala usingizi, takuwa masikini. Matokeo ya usingizi ni kuwa masikini. Ndio maana mwanamke shujaa anaamka saa 10 kamili, mvivu saa 12, hata chai hajapika. Sio mwanamke huyo. Mwanamke hodari anaamka mapema, anajua watoto wake, anajua mumewe, anaamka mapema, anafanya mambo yake sawasawa. Mwenye akili huyo anajenga nyumba yake. Haleluya! Amka mapema, acha kulala, amka mapema, amka mapema. Mimi ni mzuri mweupe, la utaona matokeo ya usingizi, utakuwa maskini. Ni mweupe intesha chingati. Amka mapema. Jana tukaliwasha saa 6 na sekunde ya kwanza. Shara! Tukamwambia shetani, sikia, upo leo anga la mgaona na kusamia vipi bwana? Leo ni zamu yangu kumba. Hey, anga inashangaa. Ukiamka niambie anga la Majohe, niko hapa zamu yangu leo. Sio nasema asifiwe Yesu. Afu wengine wanafanya hivi. Yesu. Nikikuona naomba hivi kanisani kwangu na kukaa bench nyuma kule. Unapomwendea Bwana nenda kabisa mbele, fua mbele. Yesu nakuja plaza, halitete Majohe, halitete plaza. Mwende Yesu kama adui, nenda kwa Yesu kama blaza. Mzaliwa wa kwanza nyumbani, yeye ndiye mzaliwa wa kwanza nyumbani mwa baba. Mzaliwa wa kwanza wewe.
Kanisa, changamka. Mzee wa kwanza kaka anaitwa Yesu. Tuherufi tu nne tu, Yesu kaka yangu anaitwa. Haleluya. Oh, haleluya. Nilikwambia siku ya kwanza amka mapema. Siku ya tatu nikakwambia kwa nini tunamwamini Yesu, wala sio mtume wala sio Buddha. Hey! Kwa nini tunamwamini Yesu? Sio Muhammad, sio Buddha, sio hirizi, sio sanamu, sio matambiko. Kwa nini unamwamini Yesu wewe? Namwamini Yesu kwa sababu alitimiza masharti ya kunifanya mimi niitwe mwana. Manabii wote walifeli, hata Musa alifeli, hata Ibrahimu alifeli kutimiza. Ibrahimu rafiki yake walikulaga siku moja, walikuwa nakula wote wanaongea, alifeli. Yesu peke yake alitimiza masharti ya kuutoa uhai wake, akajitoa mwenyewe, alafu tena akachukua, akautoa tena akachukua, akatoa tena akachukua. Hakulazimisha, alitoa kwa hiari yake mwenyewe. Sana kwa mzee wa kanisa huyo hai, kwa mzee wa kanisa huyo hai, akija kichaa sema mchungaji, wewe mchungaji uko, unamwita mchungaji wa nini? Akija kisha sema tena yetu hii tunajipima, tuna Yesu au tuna jina? Ikarabosaka rabosakata. Anapokuja mgonjwa dada, unajipima uliye naye yumo ndani au na jina tu au ni hewa tu. Wakati wa korona wachungaji walipima wengi tu. Asifiwe Yesu. Yesu gani? Toka hapa. Sisikia tu ujumbe wako. Korona ni pepo tu la kawaida, kama makata tu, kama imuna. Sasa tunasema mchungaji Musa mambo yake Bwana ya ajabu ajabu. Yaani uniondoe kwenye imani na muamini Yesu kwa sababu nimeona wachawi wamekangwa, tukakanga, tukageuza, tukageuza, tukachukua majivu shi kaburini. Tunamwambiaga makata, usiende baharini kuna wavuvi, asema usiende kwenye bao, ndio. Nenda wapi? Kuzimu ambako binadamu hai hawapo. Enda enda kuzimu, nenda chinja wewe pumbavu. Toka hapa. Jenga kabisa. Natesa watu wetu bure. Siku moja nilikuwa na mahali fulani, akawepo mwanamke mmoja, nilijitia hapa hapa. Maeneo nafikiri Kitunda. Mwanamke mmoja akawa mrefu. Sasa mimi ni mfupi, natakiwa nimwambie azae. Sasa ndani yake kulikuwa na makata amekamata uzao, akafanya nikamwambia nitakutia peke pumbavu. Kwenda tena kuzimu wasikokaa watu, pumbavu. Sasa akasema mchungaji, na mchungaji anatukana ujinga, hujui chochote rohoni. Shetani hajawahi kuwa ndugu yako hata mara moja. Shetani, hakuna mtu adui namba moja kwenye maisha yangu mimi kama shetani. Anaweza akapita kwa mke wako, akapita tu kwa mke ukitoka chuoni anasema unaomba ni nini hapa? Amepita kwa mke wako kujaribu huko sawa sawa. Kamuulize mama hujapiga magoti. Mama akamwambia ewe Bwana omba pia. Naomba hapa nini Yesu gani? Jamaa akafika akasema vipi? Sauti kamwambia shetani amepitia kwa mke wako. Mke wako ni mzuri tu ana shida. Akasema ah, shetani, nimegundua shetani umepita kwa mke wangu. Sasa sikia, na kubomoa na rarua. Mama mapepo chini. Mke mapepo yakaanguka. Tuliingia, tulitumwa, tulitumwa na jinga wewe. Nakasirika. Ukicheza na shetani atakuvika magonjwa.
Nikakwambia tunamwamini Yesu kwa sababu alitimiza masharti 7, na jana nilimalizia. Leo nikwambie sasa, nakwambia jambo la mwisho, dakika hizo chache. Roho Mtakatifu uliyobosata, matokeo ya kujazwa Roho Mtakatifu, matokeo ya kujazwa nguvu ya Roho Mtakatifu, tupo kichangani, matokeo ya kujazwa Roho Mtakatifu, elewa. Namalizia hapo dakika chache. Matokeo ya kujazwa Roho Mtakatifu. Sisi Pentekoste EAGT tunajazwa mzee wa kanisa, sio sisi pepo, sisi sasa pepo sio patikani, sisi tunajazwa. Tunakuta mtu sisi wakina nani? Mapepo. Tunajazwa nguvu. Sikia Matendo 8, Matendo 1:8 anasema naye mtapokea nguvu akisha kuachilia juu yenu Roho Mtakatifu. Shakarapo bitabo. Roho Mtakatifu akija juu yako mama, akija juu yako kijana, inawezekana ukawa shahidi mwaminifu, kwa sababu Roho Mtakatifu atakuwezesha kufanya kazi kwa uaminifu. Roho Mtakatifu. Sikia, ukijazwa Roho Mtakatifu utakuwa shahidi mwaminifu. Bila Roho Mtakatifu huwezi kuwa shahidi. Siona leo washirika wengi wanaogopa kushuhudia barabarani, hajajazwa Roho Mtakatifu. Hawezi kumwendea mgonjwa peke yake, mpaka mwambie mwenzake ujitambue una nguvu kidogo. Sasa ondoka kwenye hatua ya kuwa na nguvu kidogo, tamani ujazwe Roho Mtakatifu, ugaue mwenyewe sehemu ya lugha yako mwenyewe binafsi, ujazwe Roho Mtakatifu akufanye kuwa hodari. Maana kazi yake Roho Mtakatifu ni kuwafanya watu kuwa mahodari. Siku moja nilikwenda kwenye nyumba ya askari moja, alikuwa na vyoo vitatu, Field Force. Pembeni kwenye nyumba yake nikawa nashuhudia, ilikuwa saa 5. Baada ya muda fulani ndio baba kaja na kifimbo chake cha kipolisi, kifield force, na kofia yake ameweka upande. Anapiga moja, anaingia ndani. Aliponikuta akasema, wewe nani hapa? Nikamwambia nimeleta habari za Yesu. Yesu, Yesu, Yesu ndio nani? Yesu namjua Bwana. Sauti kaniambia, najua kemea pepo kwa mtoto wake yule mkubwa na pepo. Na nazungumza na yeye na kemea pepo. Yule dada kaanza. Nikasema pepo, pepo toka, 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 toka. Yule dada akabinuka, akabinuka. Pepo alipotoka baba alikaa chini kwanza na vyoo vyake. Akasema, kijana nipe. Nikamwambia nimeleta habari za Yesu. Akasema, wewe unaabudu kanisa gani? Nikamwambia mimi nimeokoka, nampenda Yesu, niko kanisa fulani. Akasema Jumapili hii nitakuja kuabudu kanisani kwenu, mimi na familia yangu. Mpaka leo ni mchungaji huko Musoma. Haleluya. Nilipeleka habari za Yesu. Ukishajazwa Roho Mtakatifu, mshirika, kazi yako ni kuzaa wengine. Ukishajazwa Roho Mtakatifu, kazi yako kubwa ni kujaa. Unazaa, ukishajaa unazaa mimba hiyo, mimba moja mbili, mpaka mimba 30 kwa mwaka. Sasa wengine tasa tu hapa. Mwaka umezaa wangapi? Umezaa? Kuna mimba iliyoharibika ya kiroho. Kuna mtu mshuhudia kauli nyuma, ndio maana mimba imeharibika. Mshuhudia mtu hapa kauli nyuma. Wewe mwaka huu tangu Januari mpaka leo umeshuhudia wangapi kurudi nyuma? Mimba zimeharibika. Umesimama rudi nyuma. Omba upya sasa. Nijaze nguvu. Hawa watu ukiwashuhudia nataka wasimame. Maana yake mimba yake ifikie mwisho miezi 9 uzae, alafu mtoto atakuwa. Haleluya. Haleluya. Ukishajazwa nguvu ya Roho Mtakatifu, kazi yako ni kuzaa wengine. Sikia, mshirika ambaye hajajazwa Roho Mtakatifu unaishi maisha ya mashaka. Sababu ni mwoga. Huwezi kusema habari za Yesu sababu huna nguvu ya kuwezesha kusema habari za Yesu kwa uhakika. Sikia, sheria kuna wachawi usifanye mchezo na Gongo la Mboto. Gongo la Mboto alikujaga siku moja tulikuwa pale Kampala, nilimshuhudia dada mmoja wa Kiislamu pale Markaz. Jumanne kwenye ibada hakuja, nikamfuata nyumbani.
Akaniambia baba yuko nyumbani, yuko ndani, mchungaji usiombe. Baba yangu anakusomea 40 na pia mwacha asome. Lakini tuende hapa hapa. Nikaomba pale pale uwanjani, nikaondoka. Nilipoondoka, wakati naelekea nyumbani, nikawa nasikia kutoka chini kwenye miguu yangu kama kuna vitu vinapanda hivi. Sauti kaniambia, najua vita imeanza leo. Hivi. Nikamsimulia mwanamke mmoja. Yule mama alikuwa mtu wa mahakama, ametoka Bukoba Muhaya. Akaniambia, mchungaji, kama ni hivyo mimi nafikiri turudi kanisani, naonaje? Turudi kanisani, tuchukue hayo matendo tuyakusanye, tumrudishie yeye. Kama ni kufa afe. Tukarudi kanisani, tukakusanya mashariki, magharibi, kusini, kaskazini, juu juu, tukakusanya. Tulipomaliza saa 12 jioni neti ta baba kafa. Mtoto akaja mbio, mchungaji, baba amekufa. Tumeweka turubai pale nje. Asubuhi nikasema naenda kwenye msiba. Haleluya. Nikashuhudia msiba ulitokea jana saa 12, kwa kuwa Bwana alituitikia. Hey. Hey. Tulipokuwa tunaenda kutana mwenyekiti wa mtaa akaniambia, mchungaji, naenda kwenye msiba, baba na kuomba usiende. Kule kwenye msiba unasema wewe ndio umeua, wewe ndio umeua, eti wewe umeua, sijui kunaomba nini jana. Nikasema mimi nimeua. Sasa kawaambia hivi, kama mnataka kuwa salama, wasitaje jina la mchungaji Mussa kwenye kinywa changu leo. Wakitaja tu makusudi, mwingine lazima afe. Mwenyekiti kawaambie. Mwenyekiti akaenda akasema, mashehe, jamani, samahani, mko alisema fulani ameua, naomba yule mchungaji mtumishi wa Mungu msimseme vibaya. Wakasema wewe na wewe, wewe mwenyekiti ufai wewe, kumbe wewe. Hey, jamani, jamani, acheni. Ameniambia mkimsema mwingine atakufa. Wakafikiri mzaa. Waliponisema tu taa, walishika adabu mpaka shikamoo 700 nilizipokea. Kafupi hivi hivi ndani kule ndani kule yuko ambaye mzee wa siku, haleluya, hana mwanzo hana mwisho, anaishi ndani. Haleluya, oh, haleluya. Ndiye anayemtumikia asubuhi ya leo na kuambia habari zake. Kijazwa Roho Mtakatifu utakuwa shujaa. Wakati wa mabaya atakufanya ustahimili mabaya yako. Mabaya yanakuja na kutana nayo. Tukiwa na Roho Mtakatifu tutavuka mambo, maana anatuwezesha. Sikia, unataka kushuhudia wengine, unataka kuweka mikono juu ya wagonjwa walioharibika kabisa. Roho Mtakatifu, ukijaa Roho Mtakatifu, haya yatakuwa ya kwako. Haleluya. Kanisa leo, watu wengi sana, watu wengi sana leo EAGT, sio EAGT hata TAG, makanisa ya kiroho, Roho Mtakatifu hana nafasi. Haleluya, oh, haleluya, hana nafasi. Roho Mtakatifu hana nafasi kidogo sana sana sana, hafanyi kazi sawa sawa. Mimi pale kwa John, kama Roho akishuka siku hiyo, viongozi wa sifa lazima waseme basi mchungaji, endelea na mambo yako. Taratibu za kidini, dini ya kufa. Tuabudu, abudu nini wakati Roho ameshuka? Unatia tena kuabudu Roho ameshuka, unaabudu simu gaga yake hapo chini tu. Uwe na suti, una suti. Sijawahi kuona watu wanakaa. Unajua, kuja nikwambie. Ile mimi nasikia mchungaji. Mimi kuna siku moja tuliwahi kufanya maombi kanisani, tumejifaka maudongo wote. Kila mmoja udongo yao wote. Tukamwambia Bwana, nchi iko juu yetu sasa. Geuza mateka, tumebeba nchi yetu. Ufunuo huo, wewe huwezi, nafikiri ufunuo, maombi ya ufunuo sio ya dini ya EAGT. Masaa 12 utakonda, utachumbiwa. Chumbiwa. Wacha kuomba uone, utakaa sana kanisani hapo. Mchungaji, mbona siolewi? Hujataka kuolewa. Ukitaka kuolewa iko mbinu, nimuulize Roho Mtakatifu, wiki niendeje mbele zako kwa habari ya uchumba wangu? Mchumba wangu yuko wapi? Nataka nimsogeze. Alete ripoti mapema kwa mzee wa kanisa kwamba mtu umri kuolewa ukifika, tangaza mbele za Bwana. Umri wangu umefika kuolewa, sitaki uzinzi. Yes, namba mwambie sababu ya kuolewa Sitaki kuzini, nipe mume wangu. Uliniumba jinsia ya kike, maana yake nizae watu wengine, si ndio maana yake? Haya, mjifanya watakatifu, watakatifu kanisani, nyumbani mtakatifu wapo. Nimeokoka mchungaji, nimeokoka. Mwili hauokoka hata siku moja. Mwili ndio maana tunaoa, mwili hauokoki. Mwili ungeokoka Yeremia asingeoa mimi. Angawa kwenye aoe. Asingeoa Yeremia. Si mwili unaokoka, anaokoka. Anaoa nini? Mwili hauokoki. Ndio maana tunaoa. Haleluya. Unakuwa na mke wangu na mimi na yeye na mke wake. Haleluya. Kila mtu wako. Haleluya. Haleluya. Sikia. Ukitaka kuwa mshirika mwaminifu, kichanganye, ujaze Roho Mtakatifu. Simama kwa miguu yako. Dirisha mlango kule nyuma. Kama unataka una kiu ya kujazwa Roho Mtakatifu, tunapoimba wimbo tembea tu mbele. Unasikia kujazwa, unatamani ujae na kufurika, uwe shahidi mwaminifu, uwe shahidi wa kweli. Mshirika mwaminifu ni yule ambaye amejazwa Roho Mtakatifu. Haleluya. Amejazwa nguvu, hatembei peke yake, haishi peke yake, anaishi na Roho Mtakatifu, anamwelekeza, anakufundisha, ana maonyo. Jaza Roho Mtakatifu ni mshirika imara. Siogopa mateso. Mimi nilipookoka baba alinifukuza nyumbani. Akasema toka hapa, hii sio dini yetu. Sisi dini yetu ni Pentecost, Swedish. Nikafukuzwa nyumbani, nikaenda kwa mchungaji wangu Kameta, akaniambia mwanangu, sikia, ili ushinde haya mambo haya, ujaze Roho Mtakatifu, mtafute Mungu sana. Nikajazwa Roho Mtakatifu, wenzangu wanajazwa, mimi ha. Wenzangu wanajazwa, mimi ha. Siku moja nikamwambia baba, nimekuja kanisani leo, nafunga mlango wa kanisa, hakuna mtu kuingia kanisani. Wenzangu wanajazwa wiki mwezi ule ulijazwa wenzangu na ile ibada ile ulijazwa, mimi sijazwi. Leo mimi na Yesu huko kanisani, nipe ufunguo, akanipa ufunguo. Nikasema, nikafunga. Nikasema Yesu, kama wale wajazwa wiki iliyopita, mimi zamu yangu ni leo. Ibosa tarabo kota bosa. Nikiwa peke yangu, ninene nijaze. Sio ni yaani nijaze. Nijaze nipewe lugha yangu. Nikipewa lugha yangu itanisaidia kwenda mbele. Sikia, watu walipojazwa Roho Mtakatifu, walipokutana na majaribu kama akina Stefano, huku amejaa Roho Mtakatifu, waliopigwa mawe, anayepigwa mawe, Stefano hasikii nguvu ya mawe, alijaa Roho Mtakatifu. Kama siku ya Pentekoste